Usipatie watu pesa ati waletea watu. Kama uko na pesa patia watu hapa. Wanabunge power! Wanabunge power! Wanabunge power! Politics ya conmanship lazima ishe hapa Kenya. Huyu Jimmy Wanjigi anakuja hapa saa hizi, ukiangalia shati yake ni shati ya milioni 1. Kama hangekosana na Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu ya SGR, angekuja hapa leo? Huyu Jimmy Wanjigi baba yake alikuwa minister wa hapa Kenya. These are the dynasties that have caused a lot of problems in this country for all these years. The next dispensation is going to be the dispensation for the Gen Zs and the people who are not the orphans of Moi, the orphans of Kenyatta. We need new people that are going to take Kenya forward. Hawa wakora. Order, order. Order, bro. Order. Order. Bunge power! Bunge power! Bunge power! Ikifika wakati wa election, ikifika wakati wa election, hao matajiri wanatoka Muthaiga, wanatoka Karen, wanakuja kusimama na sisi hapa, wanajifanya ati sasa wanataka kuongea kama sisi, wanataka kukaa kama sisi, si ndio? Huyu Jimmy Wanjigi ndio ule jamaa ambaye alikuwa broker mkubwa wa SGR. Wakati alikosana na Uhuru Muigai Kenyatta na William Samoei Ruto kwa sababu ya SGR, sasa all of a sudden anaongea lugha ya mwananchi. Tunataka tupate wananchi ambao are genuine. We want people who understand the issues that affect mwananchi. Si mabrokers, bro. Tumniachie time bwana. Wewe, bunge inakuwa na order, bro. Bunge power! Bunge power! Jimmy Wanjigi hawezi kuja hapa bunge bila kutoa lunch ya wanabunge la mwananchi. Tunataka president atuambie kama pesa ilikuwa imetolewa ama ndio inaenda kuchukuliwa. Tujue mapema, si ndio? Because Jimmy Wanjigi hawezi toka kwake Muthaiga akuje hapa na magari zake hapa hivi atengenezewe crowd. Kama ni Willis amekula hiyo pesa yenu ya lunch, mimi leo nilikuwa na kidogo tu ya lunch kidogo yenu. Let me conclude. Order, order members. Order members. Order members, let me conclude. Nimekuja hapa na solution. I have come here with solution that is going to make sure that in the next 4 years hii bunge haitakuwa na jana watu ambao ni jobless kutoka asubuhi mpaka jioni. We'll be having people here only in the evening wakati wametoka makazi zao, maside hustles, mabiashara zao, wanakuja hapa tuongee mambo ya development ya kuendelea na nchi yetu. Right now, as we speak right now, I am looking for 85 people. I am looking for 85 people who are serious. We want to form a political party in this country that is going to make sure that Raila Odinga, Uhuru Muigai Kenyatta, Jimmy Wanjigi and all these dynasties that have been controlling Kenya for the last 50 years are going home. We want a political party that is going to make sure that the Gen Zs and the millennials are going to be in charge of the politics of this country from 2027. As you can see right now, and this is very important, as you can see right now, Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta na William Samoei Ruto have already made an IEBC that is constituted of their girlfriends, their friends, and their concubines, and their slaves.
Ben, what game?
So as you go towards the election, the only power that you're going to have is to make sure that the Gen Zs watakuwa wamechukua kura. Because Gen Zs cannot be compromised. We understand that these millennials wengine will be compromised. So I'm asking for 85 people, each per ward. And I'm looking for people 35 years and below. Hawa watu ambao wamekuwa corrupted na hii siasa ya ujinga ya Raila, mimi sitaki cooperate nayo. I want 35 years and below. We want to register people in this country to make sure that in the next general election, Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto, and all the orphans of Moi and the orphans of Kenyatta are going home, and we are starting this new country new afresh. We don't want to burn parliament again. We don't want to burn State House. We want to remove these people using the power of the ballot. And that's why I'm asking you, despite the fact that now they have rigged the IEBC, that they have brought in people that are their friends in the IEBC, we want to make sure that we have electoral ballots. Everybody must have a vote. And I'm asking the Gen Zs, because the Gen Zs are the majority, but their vote is only 15%. We want to make sure that Gen Zs, as much as possible, we are going to have votes, so that ikifika 2027, Raila Odinga has been pretending that anataka kuwa president, na kusema kweli hataki kuwa president. Asijaribu kupretend ati nasimama tena ati anataka president. William Ruto tumempatia 5 years amerik. We are coming with new people. We are coming with new faces. Na kama sio hivyo bunge, mimi nitapatiana lunch ya watu 50 peke yake. Nikitoka hapo, I'm looking for the most vulnerable. Si kila mtu. Kama you are not vulnerable,
The most vulnerable.
Bwana Raila kuja.